Tuangazie taarifa za biashara ambapo vijana na wanawake wamehimizwa kukumbatia kilimo biashara cha mboga za kiasili kukidhi hitaji linalozidi kuongezeka kufuatia himizo la ulaji vyakula bora. Mseto kamili ni kwenye taarifa zetu za biashara. Hebu tazama.
Mboga za kiasili zimetambuliwa kwa kuwa na virutubishi vingi. Utambuzi wa manufaa ya kiafya ya mboga hizi umewafanya Wakenya wengi kuzigeukia pamoja na mazao yanayozalishwa bila matumizi ya dawa za kisasa na vyakula vinavyokuzwa humu nchini. Hata hivyo, vyakula hivyo bado ni adimu humu nchini. Kugeukia kilimo cha mboga za kiasili kutawezesha wakulima kujiongezea kipato kutokana na gharama ya chini ya uzalishaji pamoja na bei ya kuridhisha.
Mazao yamekuwa yakilimwa kiutamaduni, traditional cultivation, lakini sasa tunaweka utaalamu. Kwa hiyo imebidi tuwafundishe wakulima jinsi ya kuzalisha utaalamu na kuhakikisha kwamba tunazalisha mazao bora, lakini ambayo vile vile ni healthy.
Kwingineko, Kenya imepiga hatua kubwa katika juhudi za kuweka wazi bajeti ya serikali, hali ambayo imechangiwa na mabadiliko ya sera na uangalizi. Haya ni kwa mujibu wa utafiti wa hivi punde kuhusu uwazi wa bajeti ambao umeorodhesha Kenya katika nafasi ya 48 kati ya mataifa 125 yaliyochapisha taarifa za bajeti zao.
That quarterly implementation report does not meet the threshold of a half-year report because it is two quarters. July to December is the mid-year. But there are specific constraints due to the standards. The open budget survey methodology has very high standards.
Mwishowe, kampuni ya usalama wa mitandaoni barani Afrika kwa ushirikiano na wakfu wa Akili Mnemba inanuia kutoa mafunzo kwa wajasiriamali 1,000 kote barani humu, wakiwamo 200 kutoka Kenya, kwenye hatua inayonuiwa kuwezesha biashara kukumbatia matumizi ya akili mnemba. Wanafunzi wa masomo kuhusu usalama wa mitandaoni na akili mnemba watapata mafunzo ya mwaka mmoja ili kukuza ujuzi wao.
Through this cyber school, Advanced Cybersecurity Fellowship, will take individuals to work within institutions solving different problems, governance, pen testing, blue teaming, red teaming, cloud security, all the facets of cybersecurity, and get them ready to go to the workforce.
Frederick Muki, Darubini.